Yes, fumanizi zito la mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Leonardo ambaye anafahamika kama Lafson Leonardo kwenye mitandao yake ya kijamii. Leo nimekuja kwenye moja kati ya house party kubwa ambayo imeandaliwa humu ndani. Matukio ambayo yako humu ndani mimi sijui nini ambacho kinafanyika. Seven Media imemfuata Leonardo mpaka huku kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na maisha yake, muziki ambao yeye ameufanya kama moja kati ya biashara yake kupromo. Unajua zile challenge ambazo wanazifanya wasanii, Leonardo pia anahusika nazo, lakini utaalamu wake kwenye kuchekesha, stand up comedy amewanyosha sana huko mpaka imekuwa too much. Yani Leonardo kwenye kuchekesha ameshindikana in short. Yuko humu ndani, mimi naenda kumfumania, sijui atakuwa na kina nani, na of course na story nyingi sana za kupiga na Leonardo kupitia Seven Media. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, karibu sana Seven Media. Tuenzetu tutamfuate Leonardo ndani ili tuweze kufahamu sasa anafanya nini. Let's go. Yes, bwana, unaweza ukaona huku kuna washikaji ambao wapo. Of course, bwana, ni aje wana? Tuko vizuri eh? Mzuka. OG. Sawa.
Kama kama kawa.
Mzuka lakini bwana, nimemfuata Leonardo huku ndani, uko sehemu gani?
Leonardo, umeona hapa? Upande wa kulia kuna chumba cha kwanza, ingia hapa utamkuta.
Lakini humu ndani kinaonekana kuna matukio mengi sana.
Sana.
Eh?
Unyamwezi wa kutosha.
Wewe unamfahamu vipi Leonardo?
Leonardo ni kama my brother, pia ni comedian. Tunafahamiana kutokana na tupo katika tasnia moja. Tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu mimi nafanya kazi na kina Steve Mweusi. Kwa kina Steve Mweusi na kina Leonardo ni family. Kwa hiyo tumefahamiana kupitia hivyo. Yeah.
Bwana ni aje baba?
Kama kawa shega kabisa.
Tuko vizuri. Bwana namtafuta Leonardo, ameniambia yuko kule ndichi kule. Kweli?
Ni mzee wa Totos, sijajua nahisi kama atakuwa chumbani au atakuwa wapi. Kwa sababu naambia ni mzee wa Totos.
Leonardo anapenda pisi eh?
Sijasema kwamba anapenda peace, ila ni mzee wa Totos.
Mzee watoto.
Yes. Changanua hapo mwenyewe utajua.
Hiyo kitaalamu sana hiyo.
Utachanganua mwenyewe utaelewa. Yes.
Bwana mzuka.
Kama sana.
Noma sana. Leonardo anapenda pisi.
Ah, sijui.
Eh, bwana safi, mzee wangu ni aje?
Unyama kama kaano.
Tuko vizuri. Leonardo yuko ndani huko anafanya nini?
Ronaldo yuko ndani, wako wengi huko, watu wamependeza, unajua party house party na vitu kama hivyo. So mimi najua unaelewa chance vizuri. Weka msachi tu mwamba, sijui uko chuma gani.
Eh, bwana sawa, twenzetu ndani huko sasa tumtafute Leonardo tufahamu alipo. Yo man. Eh, bwana eh. Yes, tuko ndani. Unaweza ukaona kila ambacho kinafanyika hapa. Of course ni house party ya Kibabe. Tutaona kila ambacho wanakifanya watu. Na tunaweza tukasubiri kila ambacho kipo hapa. This is how we do. Bwana ni aje baba?
Inakuwaje bro?
Tuko vizuri.
All good, all good.
Bwana huyu ni Idris. Huyu ni Idris anapiga vitu vyake. Mimi namtafuta Leonardo mzee wangu.
Yeah.
Umeona Leonardo humu ndani?
Leonardo nimemuona alikuwepo mundani, one of the best comedian artist in Tanzania. Anatumia lugha zote mbili, anatumia Kiingereza, anatumia Kiswahili, lakini leo tuko hapa kwa Kinasa Msukuma, tunamsupport kwa sababu ni kijana mwenzetu na anazindua Festival Wine, one of the best wine ambayo nimeitest mimi. Ay, tell me, hatari mzee.
Noma sana. Bwana Kinasa ni aje?
Safi kama.
Tuko vizuri.
Aha, safi.
Bwana namtafuta Leonardo humu ndani uko wapi?
Yupo anajichapa vitu.
Kuna mtu ananiambia anapenda pisi, kajificha wapi na pisi zake?
Kwa hiyo twende nikupeleke ukaone vitu.
Hebu nipeleke.
Anataka muone Ronaldo kwa tupe.
Anataka muone Leonardo.
Nipeleke kwa Leonardo yuko wapi?
Twende upeleke.
Wakati Leonardo amezimishwa na Festival Wine.
Ronaldo. Wine.
Ah, cheni bwana.
Chapa awe.
Twende bwana tumuone.
Wine kwanza, utakuwa na madeni ya nyumba, utakuwa na madeni madogo madogo.
Bwana Leonardo yuko huku, njoo tumtafute Leonardo yuko huku. Bwana ni aje?
Kama kawaida.
Tuko vizuri eh? Mzuka. Bwana hii ni Seven Media na of course tunaingia. Huyu bwana ni kichwa kikuu headmaster.
Eh? Kuna nini?
Shwari.
Unyama ndugu yetu.
Usiku huu ndugu yangu kuna nini?
Ah, unajua tuko kwenye jambo kubwa. Yaani jambo uzinduzi wa waini kubwa kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunasherehekea, sio festival wine. Lakini mimi msimamo wangu ni ule ule. Kama TMA, wanaitwa TMA, sio hivyo? Wasipobadili msimamo mimi siwezi kuwa upande wao hata siku hii. Hawezi kuniambia msanii mkubwa kama Rayvanny aliyefanya vitu vikubwa Afrika Mashariki na Kati na duniani. Tumeangalia amepiga show Australia, kapiga show Uingereza, kapiga show Marekani na show zinajaa.
Sawa? Achilia mbali show za nje, kuna show za ndani, anatengeneza creativity. Sawa? Anaonyesha kwamba anaumiza kichwa, sio tu kwa sababu anaenda kuimba anachoimbaga, anaenda kuonyesha watu kwamba sanaa ni zaidi ya unachokiimba. Sio, umenielewa vizuri? Sio kwa sababu wewe unaimba mziki ukomee kuimba mziki. Yaani unatakiwa ufanye zaidi ya.
Zaidi ya.
Anaonyesha. Unamuona mpaka watu wanapata maswali.
Unaitwa huku bwana. Hebu walete watu wangu wa Seven Media waone kinachoendelea huku. Leonardo yuko wapi huku?
Njoo.
Leonardo
Ebana, katika uzinduzi wa Festival Wine Leonardo yuko hapa.
Yeah.
Leonardo, hebu njoo hapa bwana.
Leonardo bwana Leonardo nalala nini?
Kwani unalala?
Kulala tena?
Ni aje baba?
Labda kulala na watu wengi. Na salama kabisa.
Tumekufumania mzee wangu.
Hamjanifumania. Nipo na nani?
Simekuta kuna mchumba hapa. Wewe dada yake. Kumbe kuna washikaji pia.
Yeah. Yeah, videographer wangu, washikaji, fellow comedians. Yeah.
Fellow comedian.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Mimi ndo dansa yake yani ambaye nambebea kibegi nini hapa kuna content za kucheza zile, ndo mimi hapa namaliza kila kitu. Kwa hiyo ile begi katika ile shati lile, sijui unaelewa, katika ile shati ile na ile kofia ilokaa hivi ile. Sasa mimi kanigia, umeona sasa hivi navaa hii ndo natanguliza hii. Kwa hiyo hapa
Kofia ile inakuja hii hapa.
Nikitoka kofia nafuata hii.
Inakuja hii hapa.
Leonardo kwani ya mashati ana siri gani?
Haya. Zote. Sio siri gani, siri zote. Uchawi nini, kwa sababu bibi yangu alinyunyiza vitu Ukerewe, si unajua tena Ukerewe ya. Kwa hiyo ndo siri yote ipo hapa.
Kuna watu wanasema Leonardo amekuwa mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanapata michongo mingi sana, shows zimekuwa nyingi, simu zinaita sana. Ukimtafuta comedian ambaye anapigiwa simu na kupata deals, Leonardo atakuwa namba moja pale. Hii imekaaje?
Nadhani ni Mungu tu. Hamna si ujanja wangu wala nini, ni Mungu tu na labda muda sahihi Mungu kaamua kuni bless basi. Na mimi uchakalikaji wangu kwa sababu pia hard work ina pay, kwa hiyo yeah.
Usahihi wa kipaji chako labda ndo ambao unafanya haya yote?
Muda na Mungu basi na juhudi.
Juhudi huyu unamjua mimi?
Juhudi huyu. Hamna masuala ya uchawi, hamna. Bado sijafikia level hiyo ya kuhusisha uchawi nini bado. Yeah.
Leo kutana na comment inasema kwamba asili yako, ulikozaliwa wewe, chimbuko lako wewe kule, kidogo kuna vile vitu vya kunyunyiza nyunyiza.
Yeah, sasa inavyokuwa, okay, mimi ni Mjita Ukerewe. Mama upande ni Wakelewe, baba Wajita. Sasa Wakelewe inasemekana ni wachawi. Sasa kuna kitu bibi anaweza kukufanyia unaweza kuona ni kawaida, kumbe huwezi jua. Bibi labda amekushika mkono hivi, katemea mate kidogo, pa. Wewe unajua ni baraka napewa. Kumbe mpenja. Kumbe ni uchawi wenyewe.
Baraka.
Yeah. Au da prince, au unasemaje? Yeah. Kwa hiyo inaweza ikawa pia sio uchawi ila ni baraka tu bibi amekupa. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Sawa, unapata deals nyingi serikalini pia naona. Ni namna ambavyo umejitengeneza hivyo au tofauti wako wewe na comedians wengine ni nini haswa?
Yeah. Hamna tofauti kubwa, lakini ni namna tu ya kuconnect na wahusika. Kwa mfano labda naweza nikasema labda watu wa serikalini wameona wana connect na mimi zaidi, huwezi jua. Ndio maana napata deals mbili tatu za huko. Kwa hiyo ni connection, kwa sababu mwisho siku comedy ni connection. Una relate vipi na watu wale? Basi, yeah.
Wanaosema kwamba Leonardo pombe zinamuongeza akili sana ya kuendelea kuchekesha watu. Unawakubalia au unawapingana nao?
Mimi sinywagi sana. Nakunywa ila sio ile kulewa ile mpaka kwenye vichuguu sio unaanguka sio, hapana. Kidogo sana. Ila mimi ni mnywaji, sio mlevi.
Wewe ubwebi kama mzoga yani.
Na sisemi kwamba eti sijui sinywi, nakunywa ila kidogo.
Hautambai.
Na standby.
Haombi washikaji wakusaidie.
Sijui kesho unaamka na mayai kwenye maeneo yasiyofaa.
Wewe dawa yako sio supu.
Hapana.
Utaki kabisa.
Hapana, sitaki.
Mchongo wako na Baba Levo ulizua issue nyingi sana. Ilionekana kama ni deal la comedy ambayo ilifumwa ili watu watengenezewe pesa na hapakuwa na challenge yoyote ambayo ilifanyika pale. Leonardo, tuambie sasa leo kwa mara ya kwanza, mlilipwa pesa ambayo iliandaliwa pale kwenye shows au ilikuwa ni mchongo?
Tulilipwa.
Mlilipwa.
Wewe unavaa mashati ya drug dealer, kumbe si deal na drugs zozote. Kwa hiyo yeah, tulilipwa vizuri. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Wanasemaga hivyo Yeah.
Mashabiki wache chokochoko basi.
Waache kiukweli. Okay. Kwa wazazi ambao wapo huko wanaangalia, kiukweli tasnia inalipa. Yeah, na nadhani ndio tasnia inayokuwa zaidi kuliko mziki sasa hivi. Comedy inakuwa sana. Afu uzuri wa comedy sasa hivi sio kwamba mmoja anapata hela sana wengine hawapati. Yaani ni ina keki kubwa ambayo kila mtu anakula sehemu yake, huyu anakula hapa, huyu anakula huku. Kwa hiyo ni waase, kama unaingia kwenye comedy ingia. Hela zipo, watu wanaenjoy, wanakula. Cha msingi tu kama iwe kama kazi nyingine. Unajua watu wasanii tunachukuliaga kama ile kwamba hela zinapita zinaondoka, zinapita, zitakuja tu hii. Ukichukulia hii kama kazi nyingine kwamba inabidi ni save, niwekeze, nifanye hivi, utafika mbali zaidi.
Unawachukuliaje ambao wanakuambia kwamba unyoe ubadilishe mtindo wa nywele kwa sababu labda ni mtindo wa mganga alikwambia ndio unaenda nao wewe?
Watu wanatamani uweke hata rasta kwenye kichwa chako, yani uache kunyoa low cut kama hizo.
Chenjeu kaweka nini? Toa. Kwa mfano Chenjeu kaweka zake hapo, kaweka inaitwa ni bleach, kaweka upande mmoja, ameweka akiamua anaweza kaweka kimstari kimoja kama diara, lakini wewe bado una vikokoto kwenye kichwani. Ni masharti ya mganga ama ni nini?
Vikokoto badilishi kwa nini?
Kiukweli nina kichwa kidogo sana kiasi kwamba siwezi kufanya mambo mengi kichwani. Labda ninyoe kawaida tu basi. Ila ningekuwa na ndonga fulani hivi, unafanya chochote, bleach unatoa, unatia mabutu, unafanya nini? Kakichwa kadogo.
Tukiweka rasta hapo kichwani zikae.
I say nakuwa fidodido sasa.
Ndio kama Kibu Dennis tu.
Kama Kibu Dennis.
Labda una matatizo gani na mashati makubwa? Kwa sababu ukimtazama, mwangalie mchekeshaji mwenzako Chenjeu, anaweza akatoa toa kofia Chenjeu, wanamuona hapo kichwa chake ni kikubwa kuliko wewe, lakini wewe unataka kusema kwamba kichwa chako ni kikubwa wewe kuliko yeye. Lakini
Nimesema na kichwa kidogo kiasi kwamba siwezi kufanya mambo mengi kichwani. Huyu sio kichwa kikubwa, nywele nyingi nini, anaweza akatia dread akaiweka hapa, akatia mableach nini. Sasa mimi nikitia bleach hapa kichwa kizima tayari nimemaliza.
ndugu msimama wima, ndugu
Hivi Leonardo umefanana na nani kati ya baba na mama?
kaka bado
Mama, mama sana.
Umefanana na mama.
Yeah.
Kabisa.
ndugu yangu,
Kwa hiyo tukimwangalia mama yako mzazi ni Leonardo mtu.
Kabisa. Utupu sijui ila tunafanana.
we mzee
Utupu sijui.
Una lipi la kumwambia mama yako siku ya leo?
Nampenda sana.
kaka, hebu mlete huku kwanza, mbona unataka nani?
Kaka Idris.
Labda ndugu mchekeshaji wima, ukitazama mchekeshaji mwenzako hapo ni kwamba kichwa amekuzidi, ukajibu vizuri kabisa, au sio? Lakini kwa nini unavaa mashati ya sandalusi kuliko yeye?
Kwanza demu wangu anaitwa Lucy, ndio maana navaa masandalusi.
Mama yako anaitwa Lucy.
Ndio maana navaa masandalusi. Ya kingine, okay, kuna comedy ya ujue looks pia muonekano unaongeza comedy. Ujue kuna zile nikitia shati kubwa zile na kakofia kale, kuna mtu namkumbusha mbali sana kijijini, anajua kuna mzee mmoja mlevi anavaaga hivi.
Kama nilovaa mimi.
Yeah.
Huyo Lucy huyo, Santa Lucy.
Sandalusi.
Kumradhi, kwa sababu mtangazaji hataki anikutanishe mimi na wewe kwenye
Bwana, mambo yanaendelea huko naona. Hali hii sio ya kawaida hii.
Ni kweli.
Tunaomba radhi watazamaji wote kwa niaba ya watazamaji wa mikoani huko, nawaambiaje?
Kifupi mimi nawapenda sana.
Ndio.
Mashabiki nawapenda sana. Niwaombe muendelee kufuatilia comedy zaidi, sio mimi tu, sio fulani tu, wote tasnia inakuwa, mtulee, sisi ni watoto wenu. Tufike mbali zaidi kimataifa. Yeah.
Unaambiaje wafuatiliaji wa Seven Media?
Seven Media, yeah. Kwanza Seven Media wapongeze, media yenu imekuwa kwa kasi sana. Comments kibao, engagement kubwa kabisa. Kwa hiyo niwapongeze, alafu keep it up. Safi kabisa. Yeah.
Bwana, mimi naitwa Chance TZ Mr. OG, asante kwa muda wako. Yeah.
Nataka nimuulize ndugu mhojiwa hapo
Idrisa ni kama ana visa na Leonardo. Huyu leo hawa wawili hawa. Sijui je, mmeibiana mke nini?
Hapana.
Mna shida gani?
yanayoendelea, tunaita matukio jongefu. Matukio jongefu.
Jonge.
Labda hebu waeleze hiyo cheni ambayo cheni mpauko ina maana gani katika kizazi kipya cha muziki?
Kiukweli yeah, mimi
Cheni hii uliovaa wewe. Hii hapa hii, ishike kwanza cheni.
nimesomea engineering, ila kabla hapo nilikuwa nataka kuwa doctor. Sasa nikafeli kuwa doctor, kwa hiyo nikanunua tu cheni ili nifanikishe.
Dr. Cheni.
Alafu sasa hivi anakaa Mikocheni.
Yeah.
Kwa sababu umehamia Mikocheni.
Yeah, nishakuacha eh?
Kule jirani ya Dr. Cheni.
Eh.
Kule kule kwa Cheni.
Nishakupoteza.
Ndio Cheni.
Eh, migo migo kwa Macheni ndo huko.
Ndio huko huko.
Eh.
Kwa hiyo cheni yetu ndio hii.
Ndo hii hapa.
Hii cheni bei yake
Hii 88.
88 nini?
Kama 90 hivi.
88,000.
Elfu, yeah.
Sio mchezo.
Ah, sio mchezo.
Bwana, unaweza ukaizoom hii uione hii cheni yake hii.
Eh.
88,000.
Nipeni mwaka mmoja. Mkija kucheki hii itakuwa ni dola 50,000 mwaka mmoja.
Bwana, asante kwa muda wako. Bye bye.